Kiungo wa boli. Bana vipi?
Bana mnyama ameunguruma Mbeya huko.
Ameunguruma wapi na acha mambo yako ya mchongo.
Kaunguruma kalia nyao.
Hao wazee wakakae sasa waongelee hilo goli.
Kakae sasa waongelee hilo goli.
Nini? Wakaongelee hilo goli. Wewe unaongea nini? Wewe unaongea nini? Wewe unaongea nini? Wewe unaongea nini? Wazee wako wakaongea sasa mtu karuka shegishugi. Au wewe hujaona hilo goli mtu karuka hivi?
Sasa
Goli gani?
Hilo goli alilofunga Simba Mbeya. Wewe hujaona jinsi lile guu.
kipa kaidaka anapokonywa. Sawa, labda tuseme Mbisa kauza, labda Mbisa kauza.
Guu la tumbo lile.
Haya.
Ndio guu.
Ndio mseme Yanga sisi magoli yetu. Haya, ile goli na nyinyi.
Kwa hiyo unataka kusema Mbisa naye aitwe mara tatu.
Sasa Mbisa na Mbisa Mbisa mara tatu nakuita.
Ameshamuita Mbisa, Mbisa, Mbisa mara tatu na kuita.
Tutakufuata huko huko wapi?
Huo mpira umedakaje dakaje? Mbisa mara ya kwanza.
Wao na timu mbovu.
Guu lile guu vipi? Inaruhusiwa kwenye mpira?
Hairuhusiwi.
Lile guu alofunga Chemaloni, yeye kafunga na meno ya viatu. Mpaka nikanajua anataka kumtoa roho mtu. Huo sio mpira blaza. Alafu hao wazee wenu wakae wajue wao wanaongea na makosa yanayofanyika kwenye timu yao. Wakipendelewa waseme. Manake kosa
Hivi wazee nyinyi, natamani kuwatoa akili lakini siwezi, ndio wakubwa wangu washanizidi kama wazazi wangu.
hawana tu, kama madunduka akili hamna kitu.
Madunduka kwa sababu ya nini? Wewe unawashutumu mawaziri.
Kama dunduka mzee hamna kitu.
Kikwete ameshakaa. Shabiki wa Yanga au rais Yanga anakosa ubingwa. Unasingizia mawaziri wanahusika, mawaziri.
Hapo unamsemaje Mwigulu Nchemba kati waziri mkuu Simba na hatusemi? Au yani wewe haya sawa.
Antonio Mavunde. Mkuu wa mawaziri, mkuu wa mawaziri.
Waziri mkuu na wewe nani mkubwa? Simba na wala tusemi. Mbona sisi tulalamiki? Sisi tunakaga tu.
Goli la mchongo mchongo, goli la chupli chupli limeonekana. Timu hawana.
Sikilize.
Wanapofungwa na Yanga wasijifanye wamependelewa. Haya, leo refa kafanya nini?
Kuna jambo moja naomba ulizingatie.
Leo refa kafanya nini?
Kosa afanye Kayoko, akifanya Isasia fresh tu.
Kuoga vitu kama hivyo. Kwa hiyo Simba Makolo Madunduka wajiangalie. Timu bado ya ushindani, timu ya kushindana bado quality hiyo hawana.
Shetani vipi?
Ase mambo poa.
Bana mnyama, kwanza tuanze na mnyama ambaye mchezo wake umemalizika sasa hivi. Ameunguruma Mbeya huko, amewasha moto.
Ni kweli kafunga goli, lakini ile goli tumeona ni uzembe wa kipa wa aliyokuwa anacheza naye timu ile nimeisahau.
Prison.
Prison waga na mkamia Simba. Unajua Simba kama Simba anachowashauri, wajue kwamba Simba ina jina kubwa. Wajue kwamba Simba ina matokeo mazuri nyuma. Lakini wajue kwamba Simba sasa hivi inachezwa na midomo, mdomo wa Ahmed Ally, mdomo wa William wa Simba. Simba sasa hivi kwa kucheza mdomo wa mpira wa mdomo wako sawa. Kuna wazee sasa hivi wanacheza mpira kwa ajili ya kuwapa moyo, lakini wachezaji wa Simba wako vizuri, wana miguu miwili, lakini kwenye uwanja tuongee tu ukweli, wachezaji wa Simba sio wa kuichezea Simba. Simba ina jina kubwa, lakini wachezaji hawa ni wa kuchezea JKT, wale hata Kandondo Cup ni wa kuchezea kule. Mtu kama Shamaroni sio wa kuwa beki kama Simba. Simba ilikuwa na beki anaitwa Wawa. Kuna beki alikuwa anaitwa aliondoka na Enonga. Sasa hivi Simba sasa hivi wasitegemeje wape furaha. Simba inaweza ikawapa furaha kwa sasa. Simba ni mbovu, mimi naongea ukweli. Watu tuna macho yetu mawili na jicho, tunaona kabisa. Mtu kama Ateba kashajua mfumo wa Tanzania, ili star inabidi ukane bila kucheza mpira. Ateba anamfananisha na Mwijaku. Mwijaku yeye lazima aanze kuongea ili atrend. Kwa hiyo Ateba katrend. Kwa hiyo washabiki wa Simba mna akili timamu. Mchukueni Ateba huyu mumpige fimbo, kawadhalilisha, anasema ataifunga Simba. Je, alifunga? Eti ataifunga Yanga, kaifunga?
Bana vipi? Naona hapa mashabiki wa Yanga ndugu zako kina Godi wanasema na wenyewe wanamuita golikipa wa Prison, wanamuita mara tatu kama alivyoitwa Musa Kamara.
Wale washabiki wa Yanga wale ni washabiki wakubwa, wanaipenda Yanga, ndo Yanga kindakindaki, wako kwenye halali. Timu yao wameshaitengeneza au tumeitengeneza pia. Na washukuru sana wakina Godi Yanga, wakina Ali yote. Kwa kifupi tunani tushikamane tuikuze Yanga. Narudieni tena. Kwa kikosi chetu cha Yanga tumekitengeneza, hatujakitengeneza kwa ajili ya ligi ya ndani. Tumetengeneza kikosi hiki kwa ajili ya klabu bingwa. Hatuna shida sisi na Koro, hatuna shida sisi na Mtibwa. Yanga injinia kaapa, sitakuja kustaafu bila kuleta kombe la kafu. Kwa
Ambao pia Mohamed Dewji naye ameshasema malengo yake ni kutaka kuona linatua.
malengo ya Mo Dewji sasa, kama wewe tangu uzaliwe ulikuwa unataka kufikisha miaka 25 bila kujenga nyumba, una gorofa wewe, lakini ulikuwa na malengo ya gorofa. Mo ana malengo yake mazuri na ana hela. Je, kikosi chake na uongozi wake wa Simba alioweka, je, Unaweza ukakamilisha ndoto? Inabidi sasa wamfuate injinia. Injinia, wewe ni Mtanzania mwenzetu, tunakupigieni magoti, hebu tuelekeze unasajilije? Injinia ni Mtanzania naye akasema fanyeje, lete itangaze nchi, atawaambia sajili fanya hivi. Lakini wakitaka kuleta ubishi watafungwa. Na nilikuwa narudia tena, na nilikuwa naomba serikali yetu tukufu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anayetuletea amani, aliyokuza ligi za Tanzania, timu ambayo inacheza klabu bingwa, nilikuwa naomba lile goli ipewe milioni 10. Timu ambayo inacheza shirikishi ipewe shilingi 1000. Ni timu iliyofeli, timu mbovu, timu ambayo imeisha. Simba kwenye shirikishi ikifunga goli wapewe 1000.
Bwana, mbona kama unaongea maneno mengi wakati umeutazama wewe mchezo ambao umemalizika sasa hivi, umeona namna ambavyo Prison wamepigiwa mpira.
Simba engelikuwa ni timu kubwa angepigwa 5. Sasa waangalie mfano wetu. Leo mimi nacheza na nani? Na JKT. Sasa waniangalie mimi. Sio goli moja. Goli zinaanzia 5 na kuendelea.
Lakini goli si goli.
Sisi tunachokitaka kuangalia uzuri, tunaangalia ni kuendelea. Mfumo wa Gamondi sio kama wa nani aliyotoka. Sisi ni kuanzia 5 na kuendelea. Sasa Simba kama kafunga timu goli moja kwa kujifunga kipa mwenyewe, je, mechi ijayo wakikutana na Singida?
Kipa amejifunga, amefunga Chemaloni ile goli.
Hakuna Shamaloni, jamaa kaipangua Shamaloni kamalizia. Ushawahi kuona beki anafunga? Beki anayofunga ni beki wa Yanga peke yake ndo anaweza beki akafunga. Nani huyu hapa? Baka peke yake.
Bwana, watu wa Simba wanakutazama bwana.
Wananitazama, wanajua kabisa kwamba Baba Rabi atakaa kwenye vyombo anatuambia ukweli. Washabiki wa Simba.
Kwa hiyo lile goli sio la Chemaloni.
Sio la kwake, kipa tu ni uzembe wake. Sasa ingelikuwa Simba ingefunga goli moja. Inabidi Simba wanavyoiamini timu kama hii ipige goli 5. Simba ni mbovu na kuwapia wallahi, naweka hadi. Ndugu mwandishi wa habari, mwana Simba, washabiki wa Simba, William wa Simba, Simba mkicheza mechi 3 za ligi kuanzia leo ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote mkazifunga.
Wewe mwambie mwana Simba.
Naomba washabiki wa Simba wanachofanya nguruwe na nyinyi mnifanye. Nguruwe anapigwa nyundo mpaka anatoka ubongo. William wa Simba, dada Selina Kilimani Marawavode Nosuka Master, mbele ya umma wa watu mnipige nyundo mpaka ubongo utoke. Kama Simba atacheza mechi 3 kwenye ligi atazifunga zote mfululizo. Wanipige nyundo ubongo utoke nje, na serikali yetu tukufu inayotuletea amani. Hilo swala silingilie swala la mipira. Simba mechi 3 zote atasuruhu moja au atafungwa moja. Simba ni mbovu na mwaka huu itakamata namba 4 kwenye ligi. Nawaambieni ukweli.
Wameanza mchezo wa kwanza leo wameumaliza.
Ni mchezo wa kwanza wamemaliza, lakini wajua kwamba mi Yanga ni ndege. Tofautisha gari na ndege. Simba alianza kucheza ligi akiwa na gari anatembea. Sasa mimi Yanga ni ndege, naenda moja kwa moja. Narudieni tena. Kwa kikosi cha Yanga, watu wamwangalia mtu kama Yao Kouassi. Yao Kouassi anaweza akala mbuzi akamaliza mzima.
Bana, ahadi yako hebu irudie.
Narudia tena. Washabiki wa Simba, mkicheza mechi za ligi 3 mkazifunga kuanzia ya leo na eneo kuja eneo kuja, zote mkazifunga. Nguruwe anachofanywa wanampiga nyundo ndo waje wamle mpaka anatoka ubongo. Naomba washabiki wa Simba na William Wakoro mchukue lile nyundo likubwa mnilaze kupu kupu mpaka niufe kabisa, na serikali yetu isingilie. Kama mtacheza mechi 3 mtazifunga. Baba Rabi atinaongea.
Bana, sawa, tumalizie na mchezo wenu wa JKT.
Washabiki wa Yanga goli ni 5, washabiki wa JKT 0.
Kwa hiyo tukutane baadaye.
Tukutane baadaye. Na leo JKT sipompiga goli 5, nyinyi waandishi wa habari mnipige makofi. Na narudia tena, kama JKT simpigi goli 5, mnipige makofi nyinyi wenye waandishi wa habari. Leo lazima napigwa. Nina Yao Kouassi pale roundabout, kuna Ucho, kuna Djigui Diarra na Baka Radi. Nawaambieni pale unavyo kuna Boka, Boko namjua. Ni lirefu linakimbia mpaka linapita boda boda. Huyu ni Boka. Boka mmoja alishawahi kula pipa la pilau akalimaliza na maji dumu 5. Sasa nani? Boka mmoja ni sawa sana kikosi chote cha Koro. Zile rasta anazifuga nani? Aucho ni sawa sana mshahara wa Shabalala. Nani huyu hapa? Aziz Ki akienda hotelini anakula milioni 5 anamaliza. Kikosi cha Yanga ni kikubwa. Unavyoiongelea Yanga unaongelea Real Madrid, Barcelona. Simba Kandondo Cup. Itafikia hatua mpaka sisi wazee tunavaa jezi, tunaenda tunacheza, Simba anafungwa. Hata mama ntilio anaopika chakula akivaa jezi, Simba anafungwa.
Bana, mimi nakutafuta baadaye.
Nitafute. Siklai inaitwaje hii?
Kajenjere TV.
Kajenjere TV ni TV kubwa, ina kibali cha Mungu, mkiifuatilia mtapata burudani. Kasofanyeje pale? Wafanyeje? Wafasasi rise hapo.
Kusubscribe.
Wafasi ride hapo.
Kusubscribe.
Wasafi hivyo.